Hawa Waislamu wanapenda kheri, tunawadhania hivyo. Wafundisheni dini yao, wajue misingi ya kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asibakie katika sisi mjinga. Hatusemi kwamba watu wote wasome wawe mashekhe maulama. Kuna kiwango cha lazima ambacho kila Muislamu wa kawaida atakiwa ajue, watoke kwenye ujinga huo. Na sisi tusiwe na nyudhuru nyingi, tukaeni tusome, tujifundishe mambo yanayofungamana na dini yetu, hasa hasa haya mambo ya msingi ya alwalau walbarau. Kinyume cha hivyo tutavuka mpaka, litakuja kundi katika makundi ya makhawarij, litawajaza maneno, mtatoka katika mstari wa sawa, mtaanza kuwakufurisha Waislamu wenzenu, mtaanza kuzihalalisha damu zao na mengine mengi mtakayofanya kwa sababu ya ujinga. Na haya yashatokea kwenye miji mingi na yakaleta fitna kubwa katika ulimwengu. Lakini pia waweza kuja watu mulhidun na watu wenye fikra za irja, za kuyahalalisha maasiya na kuona kwamba maasiya hayadhuru katika iman, na wengine wakawakubali wakauzima msingi wa alwala walbara, lakini kwa sababu ya ujinga. Lakini wakitukuta sisi tumesoma, tunajua misingi ya dini yetu, hatuwezi kudanganywa kirahisi. Kwa hiyo tupendaneni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tunapochukiana tuchukiane kwa ajili ya Allah. Unapomchukia mtu si kwa ajili ya Allah, wallahi wa billah unaidhuru nafsi yako. Kwa nini unamchukia? Mimi simpendi tu, wajua mimi hapana, yule mimi nikimwona tu. Utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini unamchukia huyu na ulistahiki umpende? Una sababu ya msingi? Huna. Mzigo umeubeba tayari. Tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na tuchukiane kwa ajili yake. Na ndugu yako anapoteleza akaacha njia ya haki, mnasihi. Tumia njia mbalimbali za kunasihi, fikishie ujumbe, kataze, mkanye. Kuwa tayari kuwa mbali na mke wako au watoto wako kwa sababu ya dini. Na ndugu yako anapoteleza akaacha njia ya haki, mnasihi. Tumia njia mbalimbali za kunasihi, fikishie ujumbe, kataze, mkanye. Kuwa tayari kuwa mbali na mke wako au watoto wako kwa sababu ya dini. Na ndugu yako anapoteleza akaacha njia ya haki, mnasihi.
Anapoteza akaacha njia
Tumia njia mbalimbali za kunasihi, fikishie ujumbe, kataze, mkanye.
tumia mbalimbali ujumbe, kataza,
Kuwa tayari kuwa mbali na mke wako au watoto wako kwa sababu ya dini.
kuwa tayari kuwa mbali na mke wako au watoto wako kwa sababu ya dini. Na ndugu yako anapoteleza akaacha njia ya haki, nasihi. Tumia njia mbalimbali za kunasihi, fikishie ujumbe, kataze, mkanye. Kuwa tayari kuwa mbali na mke wako au watoto wako kwa sababu ya dini.
Na ndugu yako anapoteleza akaacha njia ya haki, mnasihi. Tumia njia mbalimbali za kunasihi, fikishie ujumbe, kataze, mkanye. Kuwa tayari kuwa mbali na mke wako au watoto wako kwa sababu ya dini. Fikishie ujumbe, kataze, mkanye.